Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma inna nahmaduka wa nasta'inuka wa nastahdik wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nuthni alayka alkhaira kullah. Allahumma iyyaka na'bud wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak faqina 'adhabaka yawma tab'athu 'ibadak. Allahumma laka aslamna wa bika amanna wa alayka tawakkalna wa fika khasamna wa laka ihtakamna wa ilayka anabna faghfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma a'lalna wa ma asrarna wa ma asrafna wa ma anta bihi a'lamu minna innaka antal ghafurur rahim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamut, biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir wa huwa alqahiru fawqa ibadihi wa huwa alhakimu alkhabir. Wa ashhadu anna nabiyyana wa imamana wa qudwatana wa shafi'ana wa muallimana Muhammadan rasulullah arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqq ila kafati nnasi bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im wa zid ala rasulillah. Allahumma ahyina ala millatihi wa amitna ala sunnatihi wahshurna fi zumratihi wa adkhilna aljannata tahta liwaihi ya rabbal alamin. Allahumma awridna hawdah wa shammilna bi shafa'atihi wajzihu anna khayra ma jazayta nabiyyan an ummatihi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa ala ashabi Muhammad wa ala atba'i ashabi Muhammadin bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mtazamaji Muislamu mpendwa, kipindi ambacho kwamba kiko hewani saa hizi ni kipindi chako cha Jifunze Qur'an ama Waratil, kipindi ambacho kwamba kinaelezea njia tofauti tofauti namna ya kuisoma Qur'an, yani kwa jina lingine ni ilmu tajwid, namna ya kusoma Qur'ani kama vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha. Na kipindi hichi malengo yake kama nilivyotangulia ni kuelezana namna ya kuisoma Qur'ani vizuri. Tutajua vipi? Kipindi hichi kinaendeshwa na watazamaji kupitia simu zenu. Nambari za simu huwa inapita chini ya runinga yako. Kupitia simu zenu ndio kipindi kinazidi kuendelea. Maoni ama uko na swali unauliza, ama unataka kusoma Qur'ani pia usikizwe, alafu ndio upate kukosolewa popote utakavyokuwa, na kama umesoma sawa ushajishwe. Hii ndiyo malengo ama haya ndiyo malengo ya kipindi hichi. Pia kabla sijasahau, unaweza pia kutupata kwenye Facebook sisi kama Africa TV Swahili. Unaandika swali lako, maoni yako, ndio vipindi viendelee vile unavyotaka wewe. Malengo makuu hapa ni watazamaji. Kipindi ambacho kwamba kinafundisha namna ya kusoma Qur'ani vizuri ndicho kinaendelea. Vipindi vilivyotangulia tumezungumzia masala tofauti tofauti. Tangu tumeanza bifadlillahi wa bini'amatihi, sisi tumeanza kuzungumzia, tukaeleza tajwidi yenyewe ni nini, tukaeleza hukumu yake ni nini. Napenda kukumbusha kwamba mtazamaji ujue ya kwamba hukumu ya tajwid, maulama wamesema kuna aina mbili. Wanasema katika kuijua ilmu ya tajwid ni fardh kifaya. Kule kuijua ilmu ya tajwid ni fardh kifaya, si lazima kila mtu aijue. Manake ni nini? Yani kujua hii ni ahkami nuni sakina na hii sijui ni ahkamu fulani, hilo ni jambo ambalo kwamba ni fardhi kifaya. Lakini ikija kwenye masala ya kutabikisha ama kuisoma Qur'ani vizuri ama kuifanyia kazi ilmu ya tajwid, inakuwa ni fardhi ain. Yani kila mmoja anabeba masulia ala katifaihi au ala atiqihi, kila mmoja anabeba majukumu mwenyewe. Kwa hivyo ilmu ya tajwid kuijua, maarifatan biilmi tajwid fardh kifaya, walakin amalu bihi fardh ain. Kila mmoja anafaa kuisoma Qur'ani vizuri. Kipindi kilichotangulia tulikuwa tunazungumzia masala ya bab al-makharij au makharij alhuruf. Tunazungumzia namna ya kutoa herufi vizuri, kuhakikisha kwamba kila herufi imetoka sehemu yake. Herufi 28 katika lugha ya Kiarabu ama hurufu alhijai, kila herufi iko na mahali yake. Tukisema kila herufi tunamaanisha hata kama ni herufi tano zinatoka mahali moja, hiyo ni mahali yake. Kwa hivyo ukitoa herufi mahali ambapo kwamba sio, utakuwa unaharibu, unatemka sivyo. Tumeanza kuzungumzia sehemu kadhaa. Kipindi kilichotangulia tulizungumzia sehemu ya kwanza ambayo kwamba maulama kwanza kabisa wamegawanya kwamba sehemu zenyewe zinazotoka herufi zote katika herufi ambazo kwamba ni za Qur'an ni sehemu takriban 15. Kuna aliyesema 15, kuna aliyesema 16, kuna aliyesema 14, wengine akafika paka 17. Tukasema sehemu ya kwanza ni aljauf. Tukasema kwamba jauf tunakusudia ni hapa katikati ya mdomo, hapa tu eneo ya mbele mbele kwenye mdomo ndio sehemu ya jauf tukukusudia. Jauf yenyewe kwenye kipindi kilichotangulia tulieleza jauf huwa inamaanisha sehemu ambayo kwamba ni ndani, sehemu ambayo kwamba kuna nafasi kisha kumejengewa ama kumezibwa nje. Kwa Kiswahili wanasema gofu. Lile gofu huwa hata kwa Kiarabu inamaanisha jauf. Kivipi? Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema kwenye Qur'ani, wama ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfihi, yani moyo uko ndani. Kwa hivyo jauf, yani kwenye mwili wake hakuna nyoyo mbili. Anakusudia mwili kwamba hapa kifuani ama mwili ni, moyo ni mmoja. Kwa hivyo hapa jauf maulama wanatumia kumaanisha hapa sehemu ya mdomo, hapa juu juu tu ndio sehemu ambayo kwamba wanakusudia jauf. Ni herufi gani ambazo kwamba zinatoka sehemu hiyo? Maulama wanasema na hapo zinatoka herufi tatu. Tukasema kunatoka herufi tatu. Ya kwanza kabisa, ama herufi zenyewe tatu wanaziita hurufu almad. Hurufu almad thalatha, hizi herufi tatu za madda. Nazo herufi ya kwanza ni alwau na ya na alif. Alif, waw, ya. Alif, waw, ya ndio hurufu almad, zinatoka kwenye mdomo wako. Yani ukitamka, ukisoma Qur'an, mahali kokote ambapo kwamba kuna hii herufi unaitoa tu kwenye jauf. Mfano ukiwa unasema a, alif, alif, a ni hapa, f ni hapa mbele, alif hapa kwenye jauf. Mfano pia ukiwa unasema waw, waw inatoka hapa tu, ya, ya inatoka tu hapa pia. Ni vitu ambavyo kwamba vinatoka sehemu za juu. Na maulama wanaziita hizi herufi kwamba ni huruf aljawfia au huruf alhawaiya, ni sehemu ambazo kwamba huwa unahisi tu hewa ikitoka. Tukikuwa tunasoma Qur'ani tutakuwa tunatafuta hizi herufi kwa njia ya mifano. Tuje kwenye sehemu ya pili ambayo kwamba tulisoma kwenye kipindi kilichotangulia, tusome herufi ambazo kwamba ni kwamba kama sehemu ya pili ni aqsa alhalq. Aqsa alhalq wanamaanisha maulama wanazungumzia halqi kwanza yenyewe ni hii koo. Tukisema halq tunamaanisha hii koo. Kwa hivyo maulama wanazungumzia kwamba huku sehemu ya chini kuna herufi zinatoka huku chini, kuna herufi zinatoka katikati yake, kuna herufi zinatoka juu. Kwa hivyo aqsa kabisa ni huku chini, sehemu ambayo kwamba herufi zinatoka huku chini. Nazo ziko herufi mbili ambazo kwamba zinatoka sehemu hii, nayo ya kwanza ni hamza na ya pili ni ha. Kwa hivyo harfu hamza na ha inatoka huku chini. Wewe mwenyewe ukiweka kidole hivi utakuwa unasikia ukisema ha ha, utakuwa unaisikia hamza hamza, utaona kuna tingishika hapa, unajua zinatoka hapa sehemu za chini. Hiyo ni sehemu ya pili. Tunarudia tu haraka haraka mambo ambayo kwamba tuliyasema kwenye kipindi kilichotangulia. Sehemu ya tatu ambayo kwamba ama sehemu ya tatu ambayo kwamba inatoka herufi ni wasatul halqi, nayo ni katikati ya koo, hapa katikati hapa. Hii katikati yake kunatoka herufi mbili, nazo ni ain na ha. Ukiweka hapa kidole ukisema ain ain ain, utakuwa unahisi vibration, utakuwa unasikia ule ngurumo kidogo, utajua inatoka hapa hapa ain, alafu na ha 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 inatoka hapa. Kwa hivyo ha na ain inatoka hapa, hamza na ha Hamza, hamza na ha, ha ni hapa, ha na ain ni hapa. Hizi herufi nne, mbili zinatoka katikati, mbili zinatoka huku chini. Ama sehemu ya nne ni adna alhalq. Adna alhalq anamaanisha huku juu kabisa, sehemu ambayo kwamba ndio unaelekea kwenye pua, huku ambapo kwamba ndio shingo ama koo inaishia, nayo inatoka herufi mbili pia nazo, nayo ni alghain na alkha. Alghain na alkha. Kama unakumbuka ndugu mtazamaji, hizi herufi sita ambazo kwamba tumezitaja kwenye sehemu ya pili na ya tatu na ya nne, hizi ni herufi ambazo kwamba ni hurufu al-idhhar kwenye ahkam nuni sakina. Hizi herufi sita. Kwa hivyo mbili inatoka juu, mbili katikati na mbili chini. Za juu kabisa ni kha, kha na ghain zinatoka, kha na ghain zinatoka juu. Katikati panatoka ain na hapa katikati panatoka ain na ha, ain na ha, na huku chini kunatoka hamza na ha, hamza na ha, hamza na ha inatoka hapa, na ain na ha inatoka hapa, na ghain na ha inatoka juu. Kwa hivyo lazima uwe unajua wakati ukisoma Qur'ani ndio upate kutofautisha baina ha na kha na baina ha na ha. Lazima uwe unazitofautisha, ujue hii ni nini na hii ni nini. Hizo ndio sehemu ambazo kwamba tulizitaja wiki iliyopita. Sehemu tatu ama hizo nne ndio tumezitaja. Sehemu hizo tatu tumezitaja wiki iliyopita. Leo tuongeze moja ama mbili, kisha tupate kutafuta kwenye Qur'an mifano ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja, ndio tupate pia sisi kujua mambo yatakavyoenda. Sehemu ya tano ni aqsa al-lisan. Aqsa al-lisan anamaanisha ulimi wako. Huu ulimi yenyewe unauona, ulimi kuanzia hapa mwanzo mpaka huku mwisho kimegawanyika. Kila herufi ama kila sehemu iko na herufi zake, kuanzia mwanzo mpaka huku chini. Ulimi mzima maulama wameugawanya. Tutakuja inshallah, Mungu akituwezesha, tutakuwa tunaonyesha pia michoro inavyokaa, lakini tujue imegawanyika, kila sehemu iko na herufi zake. Aqsa al-lisan tunamaanisha huku mwisho kabisa, mahali ambapo kwamba ndio ulimi unafika mwisho, kisha the next point itakuwa ni hapa umeanza gorombo lako, inaanza hapa kwenye koo yako. Kwa hivyo mwisho wa ili ulimi wako ndio aqsa, tunakusudia aqsa lisan, yani huko mwisho mwa ulimi wako ndio tunapokusudia. Hiyo sehemu ya ulimi na ile sehemu ambayo kwamba inazunguka ulimi huko mwisho mwisho huko ambapo kwamba ni sehemu ya juu yake, ulimi mwisho, alafu na ya juu kabisa sehemu yake ya juu hapo hapo mwisho, alafu upande wa juu wake kunatoka herufi moja, nayo ni qaf. Qa, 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 qa. Inatoka qaf, haitoki kwa hapa, inatoka mwisho ya ulimi. Hapa kunatoka herufi zingine, lakini qaf inatoka kwa juu. Ulimi wako mwisho wake, mwisho wa ulimi ambao kwamba juu yake ikikutana na vitu vya juu kunatoka herufi ambayo kwamba ni qaf. Qa, qa, qaf. Huwezi toa qaf hapa, huwezi fanya qaf, qa, huwezi. Qaf lazima itoke chini. Kwa hivyo ukitaka kutamka qaf lazima uhakikishe ya kwamba iko huku. Usipotoa huku utatoa ka, ka. Qa, lazima ufanye qa hii idare. Lakini ukiwa unataka kutoa qaf na usipogurumisha huku mwisho utatoa kaf, ka, ka, ka ni huku, kwengine qa ni huku. Kwa hivyo wakati unatemka lazima ufanye ulimi wako huku chini kabisa, aqsa lisan, toa mwisho wa ulimi wako, njoo mwisho wa ulimi ndio utatemka qaf. La, usipofanya hivyo utatemka herufi nyingine. Qaf inatoka mwisho wa ulimi. Sehemu ya sita ambayo kwamba ni pia ni sehemu huko huko mwisho wa ulimi, pia nayo inatoka herufi nyingine, lakini chini kidogo mahali ya qaf. Qaf alafu chini yake kidogo kunatoka herufi zingine, hapo kunatoka kaf, kaf. Na maulama wanasema hizi herufi mbili Ni kama ambapo kwamba zinafanana, yani kwa vile zinatoka sehemu moja, kwa sababu zote mbili zinatoka sehemu ambapo kwamba ni kule mwisho mwisho wa ulimi na kile kilimi chako kikidarana kule juu ndio zinatoka, lakini lazima uchunge. Qaf iko chini kidogo, alafu kaf iko mbele kidogo. Kwa hivyo ukitemka lazima utofautishe qa iwe huku na ka, ka, qaf alafu kaf, qaf alafu kaf, zinafuatana. Kwa hivyo ni lazima ucheze na ulimi wako ndio kafu itoke, si hapa mbele wala si huku chini. Qaf hutoka hapa ambapo kwamba ndani yake mwisho wa ulimi, ulimi wako pale mwisho kabisa ambapo kwamba ukitema ukiwa unameza tonge lako pale ambapo kwamba ndio linaanza kushuka, kwa sababu hapa juu hapa kote ni kutafuna. Pale ambapo kwamba ukifanya wakati una kule kumeza kwako, pale litakapoanzia kwamba hapa ndio unahisi tonge linashuka, ndipo kafu inapotoka. Wakati wa kutafuna huwa haumezi, lakini ukianza kumeza lile tonge likianza kushuka, hapo ndio kafu inatoka. Sasa na pale juu yake kidogo ndio panatoka harfu ya kafu. Ama sehemu ya sita, ya saba afwan, ni katikati ya ulimi. Wachana na sehemu ya kafu huko mwisho, sasa njoo katikati ya ulimi. Hapa ulimi wako ugawanye sehemu tatu, mwisho, mwanzo, katikati. Sasa hapa katikati kunatoka herufi ambazo kwamba lakini ni ulimi pamoja na sehemu yake ya juu, lile nyama la juu kwenye mdomo wako, ulimi uende juu udarani na sehemu ya juu kunatoka herufi fulani hapo, nayo pia nayo inatoka herufi tatu, nazo ni jim na shin na ya. Jim, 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 ulimi unapanda juu, jim, jim, sh, shin, shin. Si hapo ukifanya sh ama th, huwezi. Sh, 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 katikati mwa ulimi na sehemu zake za juu, katikati ya ulimi, na ya, ya pia inatoka huko. Kwa hivyo hizi herufi tatu zinatoka katikati mwa ulimi. Lazima uwe ukitemka wewe, ukijaribu tu zifanye kama kupima, tuangalie inatoka wapi, utajua. Ndio utakuwa pia unaweza kwa urahisi kumwonyesha mtoto wako atemke vipi. Utaweza kumwonyesha mtoto aisome vipi Qur'ani, utaweza kumfundisha naye akaanza kusoma vizuri. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, hizi sehemu ambazo kwamba tumezitaja ni muhimu sana kuzijua kwamba hapa ndipo ambapo kwamba herufi zako huwa zinatoka. Tupate mapumziko mafupi inshallah, kisha baada ya mapumziko tuje tuendeleze kipengele cha pili, na huku tukisoma Qur'ani kujua mifano itavyotokezea katika Qur'ani.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Baada ya ibada unatakikana utafute njia ya kupata riziki, na tupata kwamba uchumi ni miongoni au ni sehemu katika sehemu ya hii dini ya mwisho. Sisi tunasema kwamba kulingana na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba asli ya hii fiqh al-iqtisadi au fiqh al-muamalat iko katika misingi, iko katika vitabu vyote vya fiqh. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo yani Uislam au fiqh ya iktisadi al-Islam inapiga vita vitu kama hivi, haitaki kuingilia mambo kama haya ambayo yataleta maafa. Ndio ikawa kwamba lazima tuwe malengo yetu Ni malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutake yani ibtighaa mardhati llahi azza wa jalla, kupatikane kuridhiwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na tupate ridha za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo ambalo tunalolifanya. Tupata ya kwamba masala ya iktisad alislami, yani mabadi yake na khasais, sifa zake zote zinaingiliana na mafundisho ya Bwana Mtume wa
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya mapumziko mafupi, ndugu mtazamaji Muislamu mpendwa, tunaendelea na kipengele cha pili ama awamu ya pili katika kipindi hichi cha Jifunze Qur'an kilioko hewani saa hizi. Unaweza kutupata kwa nambari ya simu ambayo kwamba inapita chini ya runinga yako, unapiga ujisikie huru kwa kuuliza swali, kwa kutaka kusikizwa pia wewe mwenyewe ukisoma Qur'ani, kwa kutoa maoni. Tulikuwa kabla ya kwenda mapumziko tumetaja zile sehemu ambazo kwamba herufi huwa zinatoka katika matemko ya binadamu wakati unasoma Qur'an. Hilo ndilo ambalo kwamba tunalozungumzia. Wakati ambapo kwamba unasoma Qur'an lazima kila herufi itoke sehemu yake. Kwa hivyo ikiwa ndio mwanzo wa kufika sasa ama ndio unafungua runinga yako, ujue kabla ya kwenda mapumziko sisi tumezungumzia sehemu kadhaa ambazo kwamba huwa herufi zinatoka. Maulama wamezigawanya sehemu hizi takriban sehemu 16 ama 17 ama 15 kulingamana na vile walivyoikhtalifiana. Lakini sehemu asasi za kwanza ambazo kwamba ndio sehemu muhimu, wote hawakukhtalifiana, mwenye kusema 15 na mwenye kusema 17 na mwenye kusema 14, fi nihaya zote wamezijumuisha mahali moja. Tulianza na sehemu ya kwanza, tukasema sehemu ya kwanza ni jauf, sehemu ambapo kwamba huwa inatoka herufi hizi, ama sehemu ambapo kwamba huwa herufi zinatoka ni kwenye jauf. Hapa katikati hapa mwanzo mwanzo tu huwa zinatoka, nazo ni herufi tatu. Tukasema kwenye hapa mdomo mbeleni kunatoka herufi tatu, nayo ni wau na ya na alif, nazo ni hurufu almad, ndizo ambazo kwamba zinatoka. Hivi ndivyo ambavyo kwamba mambo huwa yanakuwa. Herufi tatu hizi hutoka kwenye jauf, alif, hamza na ya, ama alif na wau na ya ndizo ambazo kwamba huwa zinatoka kwenye jauf. Kisha sehemu ya pili ambapo kwamba huwa inatoka herufi zingine ni aqsa alhalaq. Tunasema halaq ni hii koo yako kuanzia hapa chini hadi juu. Hii ndiyo sehemu ambapo kwamba tunaita alhalq. Kwa hivyo aqsa ni pale ambapo kwamba huwa ni mwisho kabisa, tunasema pale ambapo kwamba huwa inafika sehemu ya kifua, mwisho wa koo yako ndiyo aqsa tunapokusudia. Hapa tumesema kunatoka herufi mbili. Herufi ya kwanza ni hamza, hamza na ha. Pia tutofautishe, kuna hamza na hamza, hamza na hamza. Hatusemi hamza, tunasema hamza. Hamza ni jina la mtu, hamza ni herufi katika maandishi ya Kiarabu. Kwa hivyo hamza na ha zinatoka hapa sehemu za chini. Hiyo ni moja. Sehemu ya pili ambayo kwamba inatoka herufi katika hiyo hiyo koo yako ni sehemu ambayo kwamba wasatul halq. Hapa katikati tumesema kabla kuna mapumziko, tukasema hapa katikati pia kunatoka herufi mbili. Herufi zenyewe nazo ni al-ain na ha. Ain na ha hutoka hapa katikati. Ama sehemu ya tatu tulioitaja ni sehemu ya juu kabisa ya koo yako, napo panatoka herufi mbili pia nazo ni al-ghain na al-kha.
Hapo ndipo kwamba zinatoka hizi herufi mbili. Kwa hivyo herufi sita hizi tumesema ni herufi ambazo kwamba kama ulikuwa na sisi unakumbuka ahkam nuni sakina, hizi herufi sita zinaingia kwenye hukumu ya idhar. Sehemu ya tano tumetaja tukasema ni aqsa lisan, yani pale ambapo kwamba mwisho kabisa ulimi unafika, ambapo kwamba baada ya ulimi unaingia sasa ndani, unashuka sasa, uko kwenye koo sasa na gorombo lako uko chini. Sasa hiyo sehemu panatoka harfu ya qaf, wakati ambapo kwamba itakuwa ule ulimi unadara kama walivyosema maulama, wama yuhadhihu, pale juu pale ulimi na sehemu yake ya juu, kwa sababu koo ya binadamu iko hivi. Wakati ambapo kwamba unakula chakula huwa ikifika hapa ndio inashuka. Huu ulimi hapa na hii ya juu ikidarana, kwa sababu huwezi temka ikiwa mdomo umefungwa wazi, lazima ufungike. Kwa hivyo wakati unatemka huwa inatoka hapa inapanda juu, herufi hii inapanda juu. Sasa ulimi ukipanda juu unatoa harfu ya qaf. Sehemu ya mwisho kabisa ya ulimi unadara juu, unatoa harfu ya qaf. Ama sehemu ya pili hapo hapo, lakini ukija tu kidogo kidogo tu ukija, ambapo kwamba pia ambapo kwamba ni kidogo tu umesonga mbali na sehemu ambapo kwamba ni ya koo mwisho wake, panatoka harfu pia ya alkaf, lakini umbali tu kidogo na kaf ndipo panapotoka kaf. Umbali kidogo panatoka kaf, lakini ni area hizo hizo, mitaa hapo hapo tu, ni sehemu moja. Ama sehemu ya sita tumesema ni katikati mwa ulimi. Sehemu ya sita. Sehemu ya tano na ya sita ni mwisho mwisho ya ulimi, lakini ni sehemu tofauti tofauti. Harfu ya kaf ni mwisho kabisa, harfu ya kaf ni mwisho kidogo, zinapishana, yani kama step kidogo tu hivi, yani kama tu hapa na hapa, yani tu labda ni kuvuka barabara tu ndio tofauti, lakini ni hapo hapo. Ama herufi ama sehemu ya saba ni katikati mwa ulimi. Tumesema ulimi wako urefu wake kama ni hivi hapa katikati, sasa panatoka herufi kadhaa hapa pia. Hapa katikati mwa ulimi wako, ulimi wenyewe udari sehemu ya juu panatoka herufi tatu. Maulama wanasema inatoka harfu jim na shini na ya hapo juu. Ukitemka jim jim unapata unasema jim bila ya kufunga hapa, huwezi fanya huwezi fanya, si kama f, f, la jim unafanya g inaenda huku juu. Ulimi katikati mwa ulimi pana dara juu panatoka harfu jim na shini na ya. Hizo ndizo sehemu ambazo kwamba tumezitaja na ndio sehemu ambazo kwamba zinatoka herufi. Kwa hivyo herufi zote ambazo kwamba tumezitaja mpaka sasa, ndugu mtazamaji, ujue ni harfu wau na wau na ya, na pia harfu ambapo kwamba ni ya mad, hurufu mad, alif, wau na ya, hizi tatu. Tukaongeza hamza na ha, hizi ni tano. Tukaongeza ain na ha, hizi itakuwa ni herufi sita. Alafu tukaongeza ghain na kha, hizi itakuwa ni herufi nane. Tukaongeza na qaf ni herufi ya tisa. Tukaongeza na kaf itakuwa ni herufi ya 10. Kisha tukaongeza herufi tatu ambapo kwamba ni jim na shin na ya, hizi nazo ni herufi 13. Tusome Qur'ani kidogo huku tuangalie hizi herufi ambazo kwamba tumezitaja tunazitamka vipi wakati ambapo kwamba tunaisoma Qur'an. Na kama ada yetu wakati tunasoma Qur'an, pakitokea hukumu yoyote, sisi inakuwa tunaieleza hii ni hukumu gani katika hali ya kukumbushana. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hal ataka hadithul ghashiyah. Wujuhun yawmaidhin khashi'ah. عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية Laysa lahum ta'amun illa min dhari' la yusminu wa la yughni min ju' wujuhun yawmaidhin na'imah lisa'yiha radiyah fi jannatin 'aliyah la tasma'u fiha laghiyah fiha 'aynun jariyah fiha sururun marfu'ah wa akwabun mawdu'ah wa namariqu masfufah wa zarabiyu mabthutha afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alayhim bimusaytir illa man tawalla wa kafar fayu'adhibuhu Allahu al-'adhab al-akbar inna ilayna iyabahum thumma inna alayna hisabahum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Baada ya kusoma, tuchambue, tuangalie labda hizi herufi ambazo kwamba tumezisoma leo zimetokea katika sura hii. Allah anaanza katika sura hii akisema hal ataka hadithul ghashiya. Hal, ha ndio harfi ya kwanza. Chunguza wewe wakati unatemka herufi ya kwanza, ukiwa utatemka ha haitatoka kama ha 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 ha. Kwa hivyo ukitemka herufi ya kwanza utakuwa unahisi hapa. Kama hutahisi hapa, basi ujue umetemka vibaya. Ukiweka hapa hutasikia kama hapa, ni tofauti. Herufi ya kwanza ni hal. Hal ataka, a inatoka hapa kwenye jauf. Hal ataka hadithul ghashiya, hadithul ghashiya. Ha inatoka hapa, lazima uitoe pale ambapo kwamba panafaa kutoka. Ha, huwezi toa h, unatoa ha hapa. Hadithul gha, gha inatoka hapa, unaihisi wewe hapa, unasikia kama kuwashwa yani, na ukitemka vibaya sana utasikia kama wakatika katika. Kh, ama gha inatoka hapa. Ghashia inatoka hapa. Wujuhun yawma, wujuhun, wau inatoka hapa. Huwezi toa wau sehemu kwingine, huwezi anza wau ukatoa huku chini, haiwezekani. Wujuhun yawma idhin, wujuhun yawma idhin, wujuhun, wujuhun, hu hii ni ha ambapo kwamba inatoka huku chini. Wujuhun yawma idhin khashi'a, kha unatoa kha kha mpaka unasikia kama una scratch kidogo. Kha unaitoa hapa juu kabisa, na usiogope wakati unaisoma Qur'an, unaitoa vizuri mpaka itofautiane na ha. Khashi'a, khashi'a, khashi'a. Kha inatoka hapa, ain inatoka katikati. Khashi'a, khashi'a inatoka hapa. Amilatun nasiba, amilatun nasiba. A imetoka hapa. Alafu kuna baada amilatun, hapa ni tanwin dhammatan. Tusisahau haya tumeyachukua ama tumeyapitia. Kuna tanwin hapa, kisha baada tanwin kuna nun. Nun, nun ni min huruf idgham kwenye ahkamu nun sakina na tanwin. Yarmalun, yarmalun, nun. Amilatun, amilatun nasiba, amilatun nasiba. Wesema amilatun utakuwa unafanya idhar, Ndio maana unafanya idgham. Amilatun nasiba, amilatun nasiba. Na idgham tulisema kuna idgham bighunna na idgham bighairi ghunna. Usiogope wewe. Idgham bighairi ghunna ni mbili, ni lam na ra. Hii ni idgham bighunna. Amilatun nasiba, amilatun nasiba, tasla naran, tasla naran, naran. Kwa nini hapa hatufanyi kama kule? Kule tumesema amilatun, amilatun nasiba. Kule tumefanya amilatun nasiba. Kule ni idgham, ndio maana tukafanya. Hapa hatuwezi kufanya idgham. Hapa tutasema tasla naran, tasla naran hamia, tasla naran, naran. Tunafanya tanwin hapa, tunafanya idhar, tanwin inadhihirika. Kwa nini? Kwa sababu baada ya tanwin kuna ha, ha harf min hurufi al-idhar kwenye nuni sakina na tanwin. Pia tumesoma kwenye huruf ama sehemu ambayo kwamba ni makharij al-huruf, tumesoma ha inapotoka, ha inatoka hapa katikati. Hapa kuna hukumu mbili. Kwanza unafanya idhar, alafu unafanya ha katika makharij al-huruf, unatoa hapa katikati. Tasla naran hamia, hapa katikati ndipo ambapo kwamba unaitoa herufi yako. Usisahau ya kwamba tanwin unafanya idhar, kwa sababu baada ya tanwin kuna harf min huruf al-idhar. Tusqa min ainin, tusqa min ainin aniyah. Tusqa, tusqa, qa, qa, qaf inatoka huku, tumesema ambapo kwamba ni aqsa lisan, aqsa al-lisan, huku chini kabisa kwenye ulimi wako. Qa, qa, yani utemke mpaka mtu adhanie vile chura anavyopiga kelele zake. Qa, qa, hapa. Na hii yataka mazoezi, utemke qa itoke sehemu yake. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, utaona kwamba unatemka vizuri. Lakini ukitoa kisingizio kwamba kwani si Mwarabu nawe, itakuwa matatizo, kwa sababu hii ni Qur'an. Ndiyo ni kwa lugha ya Kiarabu, lakini ni Qur'an, ni kwa kila mtu, kwa kila Muislamu. Na usisahau katika tulipozungumza tulisema ya kwamba katika kufanya kazi ilmu ya tajwid ni fardh ain, si fardh kifaya. Kuijua ndio fardh kifaya, lakini kuifanyia kazi ni fardh ain. Kwa hivyo usisahau wewe kwamba ni lazima utemke Qur'an ama utemke herufi vizuri. Kwa hivyo qaf unatoa sehemu ya chini, sehemu ambayo kwamba ni mwisho mwisho mwa ulimi wako. Tusqa min ainin, min ainin, ain, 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 hapa katikati unatoa vizuri. Jua ain inatoka wapi na ghain inatoka wapi. Ainin aniya. Kwa nini tumesema ainin? Kwa nini tumesema ainin? Ni kwa sababu tumefanya idhar, kwa sababu baada ya tanwin kuna hamza, na hamza ni harf min huruf al-idhar. Tunafanya idhar, hatuwezi fanya idgham tukasema tusqa min ainin, tusqa min ainin aniya. Hatuwezi fanya, hatuendi na rhythm, hatuendi na utamu wa sauti, wala hatuangalii wapi utafanya nini, bali unaangalia wapi unafaa kufanya nini. Si hapa nitafanya nini, bali ni hapa nafaa kufanya nini, ndiyo ambapo kwamba tunachoangalia hapa. Huwezi sema wacha najisikia kidogo nifanye nakshi nakshi kidogo, nifanye manakshi kidogo, niongeze ongeze angalau ikae tamu, maamuma wasikie raha ama wasikilizaji wajientertain kidogo. Hii ni Qur'an, si nyimbo. Hapa hakuna lahni fulani wala fulani, ni kusoma vile ilivyo, sio uanze kusoma hapo umesoma amilatun nasiba tasla naran, sio hivyo.
Ati kwa kuwa kule umezoea umefanya amilatun nasiba tasla naran hamia tusqa min ainin, haiendi. La, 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 lazima utofautishe idgham, idhar, hizi zinatofautiana. Amilatun nasiba tasla naran hamia tusqa min ainin aniya. Lazima utofautishe mahali ya idhar na mahali ya idgham. Pia khuruj makharij alhuruf huwa unaziangalia, ni lazima makharij alhuruf uziangalie. Usisahau katika herufi ambazo tutazitaja mbele, pia katika sad ni tofauti na sin. Sad na sin ni tofauti. Sisi watu huwa tumezoea mfano neno Saddam ni si sin, ni sad, lakini kwa vile wewe utatemka Saddam, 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 kisha ukija kusoma kwenye Qur'ani mahali ambapo kwamba ni sad, wewe watemka sin. Sad na sin hazifanani, hazifanani kabisa. Huwezi eka mahali sama ukaeka sama, na sema ambapo kwamba ni sirat, huwezi sema sirat, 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 huwezi sema. Na hili ukisha kujua, ukisha kutofautisha hizi herufi, kando na kusoma Qur'an, hata kwenye kutemka neno lolote, kuita majina ya watu utaita tofauti. Ikiwa unajua kwamba huyo ni Saddam, hutamwita Saddam. Lakini kwa vile hatuzoei, hatujifundishi sisi, tutachukulia kwamba ni excuse kwamba kwani sisi Waarabu, imekuwa ni excuse. Kisha inakuja kwamba hata kwenye kusoma Qur'an tunapata shida. Lakini tukijifundisha ya kwamba hii yatemkwa hivi, unazoea. Huyu ni Salim na huyu ni Saddam, Saddam na Salim, Saddam na Salim. Na pia si swa ukaanza kukaza mdomo mpaka ukapata shida. Ni Salim, sa, sa na sa ni tofauti. Wala si swa ukaanza kujaza, usipate shida. Swa swa, haina hivyo. Polepole tu kama wanavyokuambia wenyewe wa Sudani kwamba baraha, polepole tu. Saddam, Salim, Sirat, Sama. Polepole unajifundisha wakati unazungumza pia. Wewe ukitemka pia, kwa vile ni Muislamu wewe unafaa kutofautiana pia na mtu mwingine katika kuita majina. Hizi zinaathiri wakati sisi tukiwa wadogo, ama pale nyumbani, ama pale mitaani, wakati ambapo kwamba mtoto anazoea kutemka majina. Hemed anamuita Hemed, Hemed. Kisha inamsumbua yeye wakati anasoma Qur'ani kutofautisha baina ha na ha. Baadaye kisha ila man rahima rabbi, akakulia akaenda tahfidhi, apigwe, achapwe na maustadhi na hivi, kisha baadaye aanze kutemka vizuri. Ndio, lakini tunaweza kusaidiana sisi wakati watoto wako majumbani, namna wewe mwenyewe mzazi unaanza kutemka majina mazuri ama kutemka vizuri hizi herufi, na usiseme kwamba ati haya ni majina ya Kiarabu. Wewe madamu ni Muislamu utasoma Qur'an, na vile usoma Qur'an anza kutemka hizi herufi vizuri, ndio mambo yaje mazuri. Kama nilivyosema, utofautishe sin na sad. Sin na sad. Huwezi muita Saddam ukamuita Saddam, ama Salim ukamwita Salim, Salim, huwezi. Utakuwa umebadilisha maana, yani utakuwa umetemka vitu ambavyo kwamba hamna. Kwa hivyo lazima utofautishe. Sin ni tofauti na sad. Kwa mfano Allah anasema laysa lahum ta'amun illa min dhari'. Huwezi temka laisa, sa, huwezi, ni laisa, laisa, lazima utemke sin. Ukitaka kutofautisha sin na sad katika maneno ya kawaida kabla ya kwenda kusoma Qur'an, sema tofautisha Salim na Saddam, Salim na Saddam, Salim na Saddam, utakuwa utazoea kutofautisha sin na sad. Ndugu mtazamaji, haya ndiyo ambayo kwamba tumeafikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuyasema kwa leo, na ni matumaini yetu kwamba yamefika pale ambapo kwamba yamekusudiwa. Mpaka hapa Sina budi ila kukuaga na kukutakia jioni njema. Mpaka hapa inshallah tukutane kwenye Jumamosi itakayokuja inshallah. Usisahau kulike kama ni page yetu, na pia usisahau kuandika maswali yako ama mchango wako wowote katika page yako ya Africa TV Swahili. Mpaka hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.